Hai, karibuni jamani katika chaneli hii jamani, wa ndugu zangu wapendwa. Leo tunaangalia presha ya kushuka. Presha ya kushuka inaweza kuwa yenye hatari kama shinikizo la damu, yani presha ya kupanda. Lakini taarifa njema basi ni kwamba presha ya kushuka ni rahisi kutambulika haraka na ni rahisi pia dalili zake kutambulika. Presha ya kushuka hutokea endapo presha ya damu ikiwa chini ya kiwango kinachotakiwa, ni chini ya 120/80, ingawa hutofautiana kati ya mtu na mtu. Presha ya kushuka ni ishara ya uwepo wa tatizo na ikiwezekana lenye hatari kubwa zaidi endapo presha ikashuka ghafla. Presha ya kushuka hupelekea kupungua kwa msukumo wa damu kwenye viungo mbalimbali, yani ya organs, na hatimaye kupelekea kiharusi, mshtuko wa moyo, kufeli kwa figo na kupoteza fahamu endapo tatizo hili lisipotibiwa haraka. Sababu kuu ya presha kushuka ni kupungua kwa kiwango cha damu inayotolewa na moyo, mishipa ya damu kutanuka, matatizo katika mfumo wa damu, wa ule mfumo mkuu, mfumo wa fahamu. Baadhi na pia kama wewe unatumia dawa, baadhi ya dawa pia husababisha kuwa na shinikizo la damu la chini. Matibabu hutegemea sana sababu ya tatizo husika. Dalili za presha kushuka hupunguza mzunguko wa damu kwenye viungo kama hivyo tulivyosema. Viungo hivi sasa vinaweza kuharibika kwa muda au moja kwa moja. Kizunguzungu, kupoteza fahamu hadi kuanguka kunaweza kutokea endapo damu haitofika kwenye ubongo. Ubongo ni kiungo cha kwanza kabisa kuathirika kwa sababu hupatikana juu ya mwili na damu huhitaji nguvu ya ziada kufika juu. Hivyo basi, mtu ambaye alikaa au kulala mara nyingi huonyesha dalili za presha kushuka endapo akisimama haraka. Hii ni kutokana na damu nyingi kukusanyika kwenye miguu wakati wa kusimama. Endapo kiungo kimojawapo kidogo cha kiwango kidogo cha damu kitafika kwenye mishipa, ikifika kwenye mishipa izungukayo moyo, hivyo basi husababisha maumivu ya kifua au wakati mwingine mshtuko wa moyo. Kiwango kidogo cha damu kwenye figo hupelekea figo kushindwa kuchuja na kutoa sumu mwilini ipasavyo, na hatimaye kemikali kama urea na creatine hukusanyika mwilini. Kwa nyongeza, viungo vikubwa yani major organ mwili, kwa mfano ubongo, figo, ini na moyo, vinaweza kufeli kwa ghafla kufanya kazi yake endapo mgonjwa akiendelea kuwa na texco hii au akiwa na tatizo hili la pressure kwa kipindi kirefu. Dalili nyingine ni uchovu, kichefuchefu, kiu ya maji, kuhema haraka, baridi, ngozi yenye rangi ya njano, kubadili uwezo sasa wa kuona, uwezo wa kuona unapungua, na ngozi yenye unyevunyevu litokanalo na kijasho chembamba wakati wa presha inaposhuka. Kuna aina za presha kushuka. Aina hizi ni kama zifuatazo: postural au orthostatic hypotension ni aina ya kushuka kwa presha ambayo hutokea mara nyingi baada ya mtu kusimama haraka. Aina hii hutegemea umri wa mtu husika, na mara nyingi 5% mpaka 11% ni umri kati ya ni umri, na kati ya 30% basi ni wazee walio wengi. Lakini aina ya pili ni postpartum hypotension. Aina hii ya pressure kushuka hutokea mara baada ya kula chakula. Utumbo huhitaji chakula, yani unahitaji damu nyingi kwa ajili ya umeng'enyaji. Aina hii ya presha ya kushuka ndio ambayo hutokea zaidi kuliko aina ya kwanza hiyo niliyoitaja hapo mwanzo, kwa mfano kwa wazee zaidi. Magonjwa yanayoathiri mfumo wa fahamu mkuu kama Parkinson disease na autonomic neuropathy. Dawa kama octreotide hupunguza kiwango cha damu kwenye utumbo. Baadhi ya dawa za maumivu pia hupelekea kukusanyika kwa chumvi mwilini, hatimaye kuongeza kiwango cha inaongeza kiwango hiki cha fahamu mwilini. Lakini basi kuna aina nyingine ya kushukaji wa damu, aina multiple system atrophy with orthostatic hypotension au hypotension. Aina hii sasa, usione hapo jina kidogo lilikuwa gumu. Aina hii hutokea mara kwa mara tu baada ya uharibifu wa mfumo wa fahamu, yaani autonomic nervous system. Autonomic nervous system ni hali ambayo inapelekea pressure wakati hasa ule wa kusimama na presha ya kupanda kama wakati ukilala. Sababu nyingine kubwa kabisa ambayo inasababishwa kushuka kwa damu ni upungufu wa maji mwilini. Licha ya kiwango kidogo cha upungufu wa maji husababisha presha ya kushuka, kupungua kwa maji mwilini hutokana na kupatwa kwa kichefuchefu, kutapika au kuharisha sana kwa muda mrefu. Katika hali hii basi maji mengi yanapotea na hapa mtu anapatwa presha ya kushuka. Lakini pia upotevu wa damu, jeraha, mtu akawa mfano akiwa na jeraha labda amejikata au kupata ajali, kwa mtu anavujwa na damu nyingi na kunaweza basi kusababisha presha kushuka. Kuvuja kwa damu nyingi kunaweza kutokea mara baada ya jeraha kubwa, ajali, magonjwa ya mfumo wa tumbo. Lakini pia kama mama wakati wa kujifungua ametokwa na damu nyingi, pia anaweza kupata pia na tatizo la presha ya kushuka na kupelekea kupata shock. Lakini pia hata mama mjamzito kama ana tatizo la kutokuwa na, yani kuwa na damu ndogo mwilini, basi tatizo hili la kushuka kwa presha litakuwa linamtatiza mara nyingi. Lakini pia sababu nyingine, matatizo ya moyo, matatizo yanayohusiana valves za moyo kama aortic stenosis, mfumo wa damu hupungua, mshtuko wa moyo na baadhi ya matumizi ya dawa ambazo zenye madhara kwenye moyo na misuli ya moyo kuathirika na magonjwa kama virusi, virus, mapigo ya moyo kupungua, kupelekea presha ya damu kupungua, kizunguzungu na hatimaye kupoteza fahamu. Sababu zinazopelekea mapigo ya moyo kupungua ni kama matatizo ya moyo na dawa aina ya digoxin kuzidi digoxin toxicity, na pia tatizo la allergy mwilini. Aina hii ya allergy hutokana na uzalishwaji wa kemikali ijulikanayo kama immunoglobulin E ambayo hupelekea kushuka haraka kwa presha. Lakini pia sababu kubwa kabisa nyingine ya tano, kuathirika kwa kongosho, pancreatitis. Kongosho iliyoathiriwa husababishwa maji mengi kutoka sehemu ya mishipa ya damu na kwenda kwenye tishu zilizoathiriwa, hatimaye kupelekea ujazo wa damu kupungua. Na pia sita, kuathiriwa Na baadhi ya magonjwa. Kuathiriwa na bakteria aina ya gram negative na mdudu yeyote akiingia katika mzunguko wa damu hupelekea kushuka kwa kiasi kikubwa cha presha mwilini. 7, matatizo kwenye mfumo wa hormones mwilini, endocrine problem. Ufanyaji wa kazi zaidi au kidogo wa tezi ya thyroid husababisha presha ya kushuka. Ugonjwa huu wa kisukari pia na magonjwa mengine yanayotokana na hormones kutokuwa sawa. Lakini kitu kingine ni ujauzito. Mwanamke mjamzito hukumbwa na hali hii ya presha kushuka kwa sababu mahitaji ya mzunguko wa damu huongezeka zaidi wakati wa ujauzito. Ingawa presha hurudi katika hali yake ya kawaida baada tu ya kujifungua, na hali hiyo itarudi kama kawaida. Lakini basi vingine ya mwisho ni matumizi ya dawa. Matumizi ya dawa zenye kuongeza utoaji maji mwilini kwa njia ya mkojo, diuretics, dawa zote za presha ya kupanda, dawa zinazohusika katika matibabu ya Parkinson, dawa aina ya sildenafil endapo ikitumika kwa pamoja na nitroglycerin basi hupelekea presha hii kushuka. Sasa tuangalie matibabu. Matibabu kwa baadhi ya watu wenye presha ya kushuka huwa ni ya kawaida sana isiyohitaji matibabu ya haraka. Ingawa presha ya kushuka inaweza kuwa ni dalili ya uwepo wa ugonjwa hatari mwilini, kwa presha ya kushuka yenye hatari, sababu yake hutambulika na kutibiwa kwanza, kama matatizo ya hormones, matatizo ya moyo, upungufu wa maji mwili. Kwa hiyo huyu mgonjwa anatakiwa apatiwe kwanza matibabu, ambapo kwanza tatizo ligundulike ni kwa sababu gani. Likishagundulika tatizo, basi litibiwe tatizo ili mama huyu au mgonjwa huyu aweze kuondokana kabisa na tatizo la presha ya kushuka. Kwa wewe sasa, kitu kitakachokusaidia sana kunywa maji ya kutosha. Kama una presha ya kushuka, jitahidi kwa siku unywe lita 2 mpaka 3 kwa siku. Lakini kitu cha kingine basi kunywa kahawa. Kunywa kahawa kila siku, lakini uwe pia unakula kula vitu mara kwa mara. Hakikisha usipate na njaa hata mara moja. Na kwa maana hiyo basi wewe itakusaidia pia ule vyakula vya matunda, ule vyakula vya mboga mboga za majani, ule vyakula vinavyoongeza damu. Wakati huo huo unatafuta sababu hasa katika mwili, aidha moyo, wenye matatizo ya moyo, basi moyo utibiwe mara moja. Kinga bado kwamba sio kila mwenye presha ya kushuka anaweza kupata kinga, lakini kwa kufuata hatua zifuatazo inaweza kusaidia kupunguza hatari na tatizo hili. Unywaji wa maji, kunywa maji mengi husaidia kuzuia tatizo la upotevu wa maji mwilini na kuongeza ujazo wa damu. Kwa upande mwingine, unywaji wa pombe, kahawa na hali ya joto kali unapaswa pia kuangalia. Mgonjwa anapaswa kusimama kisha kuvuta pumzi kila baada ya kuamka asubuhi au kila anaposimama mara baada ya kukaa. Pia mgonjwa anaweza kufanya zoezi linalofahamika kama dorsiflexing. Kwa kupata zoezi hili basi endelea kuifuatilia chaneli hii, lakini ninakushauri wewe uwe na kifaa cha kupima presha hapo nyumbani kwako ili uwe unapima walau kwa siku mara 3, uwe unapima Presha yako. Basi nikutakia afya njema. Kama ni mara yako basi ya kwanza katika chaneli hii, usisahau kusubscribe, kushare na kulike. Utaisaidia katika chaneli hii kwa kulike na kucomment. Asante sana, bye bye.